Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii. Usisahau kusubscribe. Sasa Doan alivyoenda kwa mama yake na kuongea naye pale na mama yake kuamua kumsaidia binti yake, kwa sababu mama yake alikuwa hataki kabisa kuona Doan anateseka kwenye hili jambo. Sasa Jichol naye akameingia kwenye mtego wa Doan, akamwambia Doan kwamba aanze kumfuatilia bwana Junmo, kumtrack movement zake zote yani, na kujua whereabout zake zote, pamoja na kuja kuripoti kwa nani, kwa bwana Jichol. Na pia akawa ameinstall kamera chumbani kwa bwana Jumo ili awe anamonitor wakati wote. Kumbuka Doan alikuwa anafanya kazi za usafi nyumbani kwao kwa huyu jamaa. Sasa ilikuwa ni rahisi yeye kuinstall hata hizo cameras. Sasa Doan alikuwa nyumbani kwao anaangalia TV, akaona sini ya kwenye TV gari inagonga mtu bwana. Akakumbuka, ikawa imerudi kichwani mwake kwamba aligongwa yeye na lori. Lakini memory ikamjia eti kwamba Haiwan alikuwa anampigia dereva aliyemgonga akiongea naye. Lakini baba yake wa kambo akamkataza kuendelea kuangalia ile, kwa sababu ilikuwa inamfanya awe kama amechanganyikiwa huyu mpuzi. Akamwambia hebu kunywa dawa hizo haraka iwezekanavyo, kwa sababu ushaanza kuimagine vitu ambavyo havipo. Doan amekuwa akimtarget Haiwan miaka yake yote, kumbuka. Lakini baba yake wa kambo akamuadvise pale na kumpa ushauri kwamba hebu acha kumuingilia dada yako kiasi hiko. Kwa nini unamfanyia dada yako hivyo kila wakati, wewe na dada yako, wewe na dada yako, hauwezi hata kuconcentrate na mambo yako binafsi. Sasa muda huo akampigia mama yake, mama yake mzazi na kumuuliza kuhusu Haiwan. Yuko wapi, anafanya nini, kwa sababu mkubwa alikuwa ashaanza kumfuatilia Haiwan na yeye. Lakini Haiwan muda huo alikuwa yuko nyumbani anacheza na mwanae. Na muda huo Haiwan akaanza kukumbuka mazungumzo yake yeye na mumewe Jicheng kipindi cha uhai wake, baada ya yeye kuona mtoto wake ameficha toy kwenye drawer ya kabati lake. Sasa Jicheng akawa anamwambia kwamba wakati akiwa mdogo alikuwa anapenda kuficha toys zake kwenye kabati au chumbani kwa mama yake. Lakini akati anawaza hivyo, kuna kitu kikamuingia kichwani ghafla. Akafikiria kama Jicheng alificha recording chumbani kwa mama yake inawezekana. Akaingia kwenye mchuma na kuendesha kwenda kule haraka iwezekanavyo. Mama yake mzazi, yani mama yake na Haiwan, akawa anamsubiri pale kwenye gari yake. Kumbuka alikuwa anamfuatilia, akaanza kumfuata bwana. Alipofika kule na kwenda makaburini kule ambako wamehifadhi majivu ya mama mkwe, akakuta recording bwana imefichwa kule nyuma bwana. Alipofika tu nje kwenye parking akampigia Songyang na kumuelezea habari nzuri alizozipata sasa. Lakini kabla hajamaliza akagundua kuna mtu yuko nyuma yake, na kabla hajaomba msaada akawa ametiwa nyundo ya kichwani bwana. Yaani kuna wamama hawana hata akili rafiki yangu. Imagine unamfanyia hivyo mtoto wako wa kumzaa kwa sababu ya mtoto wako mwingine ambaye akili zake hazieleweki. Basi familia yake ikamchukua na kumkimbiza hospitalini haraka, na Songyang naye akawa amefika pale kumuona Haiwan akiwa ameumia vile, akaamua kutoendelea kuficha siri yake ya kwamba anampenda. Ikabidi aongee ukweli mbele yake pale na kumwambia Haiwan, mimi nimezaliwa kwa ajili ya kuwa na wewe maisha yetu yote, na nipe moyo wako nikulinde. Mimi ndio mlinzi pekee uliyekuwa naye kwenye maisha yako. Lakini muda huo Jumo naye akatokea babu. Hii patamu hapo. Jumo naye alikuwa na feelings na Haiwan, na hakutaka kabisa Songyeon amuingilie pale na amtangulie kumwaga sela kwa binti. Basi muda huo Haiwan pamoja na Songyang wakaanza kudiscuss kile kilichotokea pale. Wakasema kuna watu watatu ambao inawezekana ndio walioiba ile rekoda. Wa kwanza ni Yango, wa pili ni Doan pamoja na Jichol. Kulikuwa kuna mambo ambayo hayaeleweki hapo kati ya Doan na Jichol. Lakini hao walivyoulizwa na polisi hao wawili, ikaonyesha kabisa kwamba Doan hakuwepo kwenye hilo swala kabisa. Kwa hasira Doan akaenda hospitalini ambako Haiwan amelazwa na kwenda kumwambia, kwa nini ulitaka uniue na kwa nini unataka mimi nife sana kama ambavyo umekuwa ukisema kila siku. Haiwan akamwambia, mbona ni rahisi hilo? Ulimuua mume wangu bwana Jicheng na kumwacha mtoto wangu hana baba. Na mambo mengi umefanya, umemuua mamangu mkwe. Akati anaongea vile, Doan flashback ikamjia kichwani bwana, na akakumbuka ni namna gani amemuua bwana Jicheng. Haiwan alivyoona reaction ya Doan, na ndipo Haiwan akawa amejua kwamba dada yake ameanza kukumbuka matukio aliyokuwa anayafanya kipindi hiko, ingawa Doan alikuwa ana pretend sasa kuto kukaza yani. Baada ya kuona hivyo, Haiwan akazimia ghafla bwana, kwa sababu yale mambo yalikuwa yamemjaa kichwani. Oya, ghafla bwana Doan hakujali chochote kuhusu dada yake, akaamua kuondoka hospitalini. Akati anaondoka akakutana uso kwa sura na Junmo, na akawa amejua kabisa kwamba Junmo yuko pale kwa ajili ya kwenda kumtembelea Haiwan. Doan alijisikia maumivu zaidi kwa sababu tangia yuko mtoto mdogo chochote anachokihitaji Haiwan alikuwa anakichukua kwenye maisha yake. Kumbuka Doan alikuwa ashaanza kumtamani Junmo, lakini sasa Junmo feelings zake zote ziko kwa Haiwan. Sasa muda huo Junmo akawa amekaa pembeni ya Haiwan mpaka pale ambapo Haiwan akawa ameamka. Na alivyoamka tu Junmo hakutaka kupoteza nafasi hata kidogo. Akamwambia feelings zake kwamba nimekuwa nikikudondokea kwa muda mrefu sana, mimi nakukunda, tangia kipindi kile tulivyoachana chuoni mapenzi yangu kwako hayajawahi kuisha. Lakini binti akamwambia huu sio muda wa romance kwanza, hayo mambo yatakuja baadaye, tafadhali naomba tufuatilie vitu vya muhimu kwa sasa. Lakini baadaye tunamuona Song Yan naye akawa amefika pale na kukutana na mshikaji, na wakaanza kudiscuss tena ni nani inawezekana akawa amechukua ile recording. Wakasema kwamba kama ni Yang A ambaye amechukua recorder, lazima angeongea mitandaoni na sehemu ambazo angetaka kuexpose haraka iwezekanavyo, lakini hakuna habari yoyote. So wakaja kugundua kwamba mtu atakayekuwa amechukua ni Jichol, kwa sababu Jichol anataka kumanipulate Doan, yani kumzungusha zungusha Doan. Sasa Haiwan akiwa hospitalini, mtu akawa ametokea pale bwana, akiwa amevaa nguo nyeusi, amejificha kila sehemu, akawa ameingia odini kwake kule. Na huyu mtu alivyoingia kule alikuwa anafanana kabisa na yule mtu ambaye alimtia nyundo siku ile. Lakini muda huu huyu mtu alikuwa hana habari yoyote. Alipofika pale akajifungua na tukawa tumegundua kwamba huyu ni Kimja. Kimja, kumbuka, alikuwa ndiye mshikaji wake na Doan, alikuwa anamsaidia kwenye mambo yake mengi, na sasa amekuwa akitafutwa na Doan mwenyewe ili ampoteze, lakini pia Haiwan akawa amemtafuta ili apate ushahidi. Kimja akamwambia Haiwan kwamba dada yako alitaka kuniuza mimi nje ya nchi na kunifukuza kabisa Korea nipotee kabisa, otherwise wangeniua, lakini Haiwan wewe ndio umenisaidia, nashukuru sana. Na akamwambia kwamba kwa hayo yote ambayo umenifanya unisaidie, nitakusaidia na wewe na tutadeal pamoja na huyo Doan, na kila kitu kikiisha kabisa mimi nitaenda kujisalimisha kwa polisi mwenyewe. Oya, lakini kumbe Kimja ndiye aliyempiga nyundo Haiwan muda ule. Oya, kumbe huu wote ulikuwa ni mchezo uliotengenezwa na Haiwan, kwa sababu Haiwan alikuwa anajua Doan ameandaa watu ambao wanamtafuta na wangemuua au wangemfanyia chochote muda wote. Sasa ili kutengeneza hiyo scenario nzima, ikabidi ya fake issue yake yeye aende hospitali ili tu aweze kufanikisha mambo yake, kwa sababu watakuwa wamejua kwamba ile recording imeibiwa, so Doan ataacha kumfuatilia. Sasa bwana, Haiwan kumbe alikuwa amemtia mpunga baba yake wa kambo ule ili amfuatilie nani? Doan na yeye. Hapo ilikuwa ni yani ukizunguka na kuzunguka kuna dadeki. Patamu hapo bro. Sasa akati wanaendelea kufuatiliana, Mshua akampiga picha Doan na kumtumia Haiwan, na zile picha zikatumwa moja kwa moja kwa Kimja ili aweze kumshadow, yani ajifanye kwamba yeye ni Doan, avae nguo kama zile ili waweze kumdaka kwenye mambo yake. Sasa bwana, baadaye tunamuona Doan akiwa yuko kwenye restaurant moja hivi anasoma zake kitabu bwana. Baadaye akainuka na kwenda msalani kwenda kupunguza uzito kidogo, na pembeni yake kulikuwa kuna mwanamke mwingine amekaa, naye akawa ameinuka kumfuata Doan kule kule. Sasa Kimja kumbe alikuwepo pale, akachukua simu ya yule mwanamke mwingine na kuiweka chini ya kitabu cha nani? Cha Doan. Yule mwanamke alivyorudi akawa amemkamata uso kwa sura Doan akiwa ameshika simu yake, yani simu ya huyu mwanamke. Hey, hey. Doan akawa anajua yule mwanamke anataka kumblackmail. Wakaanza kubishana bwana pale na kuanza kutandikana sasa. Wakaanza kutandikana kweli. Sasa kwa sababu ya hilo wakawa wamechukuliwa na kupeleka kituo cha polisi. Lakini kulikuwa hakuna kamera yoyote ambayo ilikuwa inaonyesha sehemu walipokaa hapa. Lakini kulingana na wateja walivyokuwa wanasema, walimuona Doan. Kumbuka Kimja alivaa kama Doan. Sasa walikuwa wamemuona Doan akiwa anaenda kwenye meza mwenzie. So Doan alichukua simu na kutoka kwa mlango wa nyuma kwenda chooni tena, afu akajifanya amerudi. Yani Doan akalalamika kwamba kuna mtu alikuwa ananifuatilia, inaonekana kama anajifanya ni mimi. Lakini Doan akawa ameachiwa na akaamua kuchukua zake taxi kwenda nyumbani. Akiwa njiani anaondoka sasa, akawa amemshtukia Kimja na gari yake, na Kimja alikuwa anavaa exactly kama ambavyo Doan alikuwa amevaa. Kusema kweli, Kimja alikuwa ni mpuuzi. Doan pamoja na dereva wake wakambana na kushuka kwenye gari yao, na Doan akaanza kumlalamikia Kimja. Hasa wakati wanabishana bishana pale, ghafla simu ikaita bwana. Nani amepiga? Haiwan bro. Na Doan akawa ameona ile simu inatoka kwa Haiwan. Akaanza kugombania simu pale ili ampokonye Kimja. Sasa muda huu wakati wanapokonyana simu pale, Kimja akafanikiwa kuchukua simu yake na kuanza kukimbia. Akati anakimbia, oya, si akagongwa na chuma. Doan alivyoona vile Akaanza kufurahia bwana na kucheka kwa sababu watu wanaomzuia kwenye mipango yake mmoja baada ya mwingine anaanza kuuawa mwenyewe yani bila sababu yoyote. Na sasa akaamua kwenda kumfuatilia Haiwan, kwenda kupambana naye kwa kile alichokifanya. Akawa amejua kabisa kwamba Haiwan yuko nyumbani kwa Junmo, akawa ameenda kule moja kwa moja. Kumbuka yeye alikuwa ni mfanya usafi wa ile nyumba. Na Doan bila kupoteza nafasi akaja pale na kusema mbele ya kila mtu kwamba dada yangu ni ana wivu sana, ni ana wivu kweli kweli, hapendi hata kidogo kuniona mimi nikiwa naishi, nikiwa na furaha, wala nina amani kwenye maisha yangu. Haiwan aka shoot back na yeye na kumwambia kwamba mtu aliyefanya mauaji mengi hastahili kuwa na furaha hata kidogo. Lakini muda huo Junmo akawa ameinuka na kwenda kuongea na simu, akawaacha hawa wawili wakiwa wanaongeleshana pale, wanabishana bishana yani. Doan akawa amemzingua sana dada yake. Dada yake akaa kimya tu, akachukua glasi na kuigonga chini na kumwambia kwamba ninakuambia, naomba uachane na Junmo, mimi nimeanza kumpenda Junmo, ninamtaka Junmo. Haiwan alikuwa yuko kimya tu bado. Akamwambia pia hata akijua kwamba mimi nimefanya mauaji haitakusaidia hata wewe pia kama unamtaka. Lakini muda huo bwana Junmo akawa anarudi mle ndani. Sasa Haiwan akamtia kofi mdogo wake. Akasema kwamba Doan ni dada yangu, lakini Doan ni mtu hatari sana, na sitoruhusu Doan aendelee kufanya manipulation, manipulate mtu mwingine yeyote kwenye haya maisha. Doan akawa amerudi nyumbani kwenda kumind baba yake wa kambo, kumwambia kwamba baba, umekuwa ukifanya kazi na Haiwan, unanispy mimi. So Haiwan alikuwa anajua nguo zote anazovaa Doan kila siku. Na ni kweli baba yake akaamua kukubali pale na kumwambia mimi niko upande wa Haiwan kwa sababu wewe ni mkorofi maisha yako yote, unamuonea mwenzio kila siku. Amekuwa ni mtu bora sana kwenye maisha yako, lakini bado husikii, huelewi. Lakini sasa Haiwan alikuwa amechoshwa sana na mambo yanayoendelea sana. Yani alichokuwa anakihitaji kwenye maisha yake ni kuishi kwa amani pamoja na mtoto wake, aendelee kumlea mtoto wake mpaka awe mtu mzima. Lakini familia ya mume mtu sasa ikawa inamuingia kichwani sana Haiwan, wanaendelea kumchanganya. Upande wa pili pia mdogo wake Doan na yeye akawa anaendelea kumzingua, anatafuta ile nini recording. Na Haiwan alikuwa ameificha ile recording sana, ambako hakuna mtu yeyote anaweza akaingia, kwa sababu alijua kabisa kwamba Doan anaweza akaja pale akaja kuitafuta. Lakini kumbe bwana, mawazo yake alikuwa ni kweli. Doan akawa amefika pale, ametafuta kwelikweli, na ametafuta hakuiona, lakini kitandani akawa amekuta flyer ya bank. Sasa akawa anajua kabisa kwamba Haiwan atakuwa amechukua ile kitu na kuipeleka benki, kuihifadhi kule benki kwenye deposit box. Sasa akachukua lipstick ya Haiwan pale na kuandika kwenye kioo, kumtishia. Baadaye akatoka moja kwa moja na kwenda kule benki bwana. Sasa Haiwan akatokea benki pale. Sasa Doan akaanza kumpokonya Haiwan begi lake bwana. Akagombana kweli kweli, akampokonya ile kitu mwanangu. Kumbe kweli ilikuwa kwenye ile pochi. Akachukua ile rekoda na kuitupa. Alivyoona gari inakuja ikakanyagwa na gari bwana. Akajisikia furaha sana baada ya kuona ameharibu evidence ya muhimu aliyokuwa nayo. Maana alikuwa nayo ndio hiyo ya muhimu zaidi. Sasa akawa hana wasiwasi sasa wowote kwamba ataenda jela. Akaamua kubadilisha mawazo yake sasa na attention yake ili amkamate Jichol, arudi naye kwenye mahusiano yake na Jichol. Yaani alikuwa hachoki ubinti yani. Kila siku vimbwembwe vimbembe kibao yani. Sasa kampuni ya YJ ilikuwa inataka kufanya kikao kikuu cha shareholders, yani wale wanaomiliki shares kwenye kampuni. Na bwana Jichol sasa ameamua kuwatia pesa wale shareholders ili wamfukuze Haiwan ili yeye arudi kwenye position ya juu ya kampuni. Kumbuka hii kampuni ilikuwa ni ya mama yake, lakini mama yake hakutaka kumwamini jamaa, akaamua kumtia kila kitu Haiwan. Haiwan ndiyo chairman wa kampuni sasa hivi. Na muda huo Duan akawa ametokea eneo la tukio bila hata taarifa bwana. Akawa amekuja amependeza sana. Na alivyoingia kwenye ile jengo kwenda kutafuta ile rekoda, akawa amekuta simu chumbani kwa Jichol na kumwambia kwamba hapo awali Haiwan alichukua simu ya mumewe kutoka kwa Jiun na akawa anajaribu kutafuta content ambazo zilikuwa ndani ya hiyo simu ili azitumie kwa ajili ya kunikandamiza mimi na wewe. So akamwambia kwamba mimi nimeichukua hii simu nikuletee wewe, lakini kumbe Doyun alikuwa ameipeleka sehemu kwa watu wa IT na kukopi kila kitu, na akawa ameileta hiyo simu kwa Jichol, na ndani ya ile simu kulikuwa kumetengenezwa tengenezwa vitu yani si unajua tena, akawa ametengeneza tengeneza mavitu mle ndani kuonyesha kwamba bwana Jichol alikuwa anataka kumuua Doun. Kumbuka Jichol kabla mtoto wake hajafariki alikuwa anataka kweli kumuua Doun kwa yale aliyoyafanya kipindi kile. Sasa binti akaamua kumzunguka yeye sasa na kumwambia sasa, kwa hili hautoki hapa. Na kumwambia kwamba usipoendelea kuishi na mimi, yani usiporudi kwenye mahusiano mimi na wewe, basi hii simu itakupeleka jela tena kwa kutaka kuniua. Akamuuliza Chini pale bwana na kumwambia kwamba sio kwamba nirudi tu kwako, lakini pia unatakiwa unioe na mimi niwe part ya hiyo kampuni yenu, na wewe ufanikiwe kuichukua hiyo kampuni mikononi mwako, otherwise mambo yataharibika. Sasa bwana, siku ya kikao cha shareholders, kikao kimefika na kikao kimeanza bwana, na Jichol akawa anawakonyeza wale alio wahonga bwana. Haiwan kama amejua kinachoendelea pale na kujua kabisa kwamba kuna mfanyakazi wake ambaye alikuwa loyal sana amemgeuka pale. Sasa baada ya kikao kilikuwa kizito sana by the way, kiasi kwamba Haiwan akawa anajua kabisa kwamba yote aliyoongelewa kwenye kikao kuna mkono wa pesa umetembea pale. Sasa Jichol pia alikuwa anamtaka hata mjukuu, yani mtoto wa Haiwan, na Haiwan hakutaka kabisa kusikia kuhusu mtoto wake. Wakawa wameenda wamekaa wawili au wamebaki sasa. Sasa bwana, hayo yote alikuwa anayafanya asijue kwamba ana tatizo lingine kubwa. Akaenda hospitalini na wakamcheki, wakamwambia, oya, kichwani kwako kuna mdudu mkubwa sana na utakuwa hauwezi kuishi zaidi ya mwaka mmoja. Oya, usiombe likukute hili la kwamba hauwezi kuishi zaidi ya mwaka mmoja bro. So akaamua kumruhusu sasa Doan aingie kwenye maisha yake kwa sababu alikuwa hana cha kupoteza mzee. Doan alijua kwamba jamaa ameingia kwenye 18 zake, lakini kumbe Jichol alikuwa na malengo mengine. Lakini lengo lake lilikuwa ni kufanya revenge kwa nani? Kwa Haiwan. Na sio Haiwan peke yake, lakini pia na Doan naye alikuwa yupo kwenye huo mtego. Na alitaka, kwa sababu kumbuka, Haiwan alikuwa ni ameolewa pale. Sasa kwa sababu yeye ndiye boss kubwa wa kampuni, ilibidi aendelee kuishi pale. Na jamaa alivyomleta Doan akataka hawa wawili waendelee kuwa wanaishi pamoja ili mitego yake ikubali sasa na yeye. Bwana we. Sasa Haiwan hakupenda kabisa lile tukio la kuona kwamba mdogo wake anakuja kuishi pale na Jichol. Akawa amekasirika sana. Akaanza kumfokea pale, lakini Doan akamwambia, wewe sikiliza kwanza. Akamtia kibao Haiwan na kumwambia, hebu tulia hapo hapo, mimi ni mama yako mkwe na tutaishi hivyo kama ambavyo tuliishi kipindi kile. Kama hutaki ondoka hapa. Na baada ya kumchapa kile kibao akamwambia, kama mama mkwe ni lazima nimtie adabu binti yangu. Oh, Haiwan hakutaka kusikiliza, naye akamtandika kibao pale, akamwambia mpuzi nini wewe. Akati wanaendelea kuzinguana pale, Jichol kawa hana habari bwana. Baadaye tunawaona wakiwa chumbani, wanafungua champagne kwa ajili ya kusherehekea kurudiana kwao. Na Jichol alikuwa anaendelea kuchukua muda wake ili kutengeneza mipango yake sasa aweze kulipua bomu kubwa. Sasa Hia yule msichana wa kazi wa mle ndani akawa amemfuata Haiwan na kumwambia, Haiwan, Doan amemchukua mtoto wako na kuondoka naye. Oya, Haiwan akachanganyikiwa. Akampigia Junmo simu. Jamaa akamcomfort pale na kumwambia usijali usijali, mimi nitahakikisha nafanya lolote liwezekanavyo ili kumrudisha mtoto wako. Akachukua dokumenti zake kwenye drawer na kwenda nyumbani kwa Haiwan. Na alipofika pale akamtishia Jichol na akamwambia, Jichol, rudisha mtoto haraka iwezekanavyo. Oya, Jichol sura yake ikabadilika sana alivyoona zile document. Junmo alikuwa na leverage kubwa sana kwa sababu alikuwa anajua medical records za nani? Za Jichol bwana. Na akiweza kuziexpose hizo, Jichol hatofanikiwa kuimiliki tena hiyo kampuni. Muda huo huo ghafla akapiga simu kwa secretary na kumwambia kwamba alete mtoto wangu haraka iwezekanavyo. Oya, kila kitu kilienda very smooth kiasi kwamba Haiwan akaanza kutamani kujua zile document zilikuwa ni document za nini. Lakini Junmo hakutaka kumwambia kwa sababu Haiwan angejua ukweli asingekuwa mpole tena. Angekuwa ni mkali sana. Na Jichol kwa sababu alikuwa hana cha kupoteza, asingemwacha salama Haiwan, lazima angemuua mapema, yani kabla, kwa sababu yeye mwenyewe hata angepelekwa jela hajali chochote. Sasa mwamba ili aweze kumlinda Haiwan, ikambidi ahakikishe hazioni hizo document. Sasa sasa hivi Doan pamoja na Haiwan wanaishi nyumba moja. Oya, patamu hapo. Hii. Na mtoto wake sasa hivi kakua kuwa, yani najua kabisa unafahamu kwamba hiyo nyumba ilikuwa haina amani hata kidogo, na walikuwa wanazinguana kila dakika. Na Jichol yeye alikaa katikati tu, hakutaka kabisa kusaidi upande wowote. Sasa siku ya kukumbuka kifo cha Suyang, mama yake mkwe na Haiwan, Doan akawa amekuja bwana. Na akawa ametandika nguo hizo za gharama kweli kweli na kofia yake pale, amefika kanisani. Na alipoingia kanisani, Jichol alimshangaa kwamba huyu amekujaje wakati hatujamwalika. Na muda huo akaanza kumzingua Haiwan kanisani bro. Lakini Jichol akamwambia, mbona unafanya mambo ya hovyo hivyo? Lakini Doan alikuwa hajali. Yeye as long as anamzingua nani? Haiwan, yeye ndio ilikuwa furaha yake ya maisha yake yote. Lakini Jichol alikuwa hana cha kuongea. Baadaye Doan alivyorudi nyumbani, alishangaa kumuona mama yake mkwe na Haiwan yuko nyumbani, yani Suyang, alikuwa ameshika bonge la mbisu anakatakata kuku pale kudadadeki. Akakimbia bwana na kwenda chumbani kwake akijua kwamba labda ilikuwa ni ile mindoto yake ya ovyo ambayo amekuwa akiotaota. Lakini wapi, Suyang akamkimbiza mpaka chumbani. Oya, Suyang amefufuka au ni vipi? Patamu hapa bro. Kama unataka kujua ni nini kilichoendelea, basi usiache kuangalia episode inayofuata. Tafadhali like video hii, lakini pia ninakuomba usubscribe.